Ing'o Mos yawa.
Wachana na hiyo mambo ya lipa mdogo mdogo. Hii Kenya mimi nataka kuadvise wasichana. Ukitaka kujua mwanaume yako serious, hata ikutongoza.
Mark ijaluo. Mark ng'e lipa mdogo mdogo ijaluo.
Ati unampata mwanaume anatongoza msichana, Mkikuyu anatongoza Mjaluo. Alafu Mjaluo anamwambia leta simu nikuwekee namba.
En jaluo onge loan.
Akikupea simu hivi unaona hapo juu imeandikwa device control.
35% seed loan.
Simu haijalipwa.
Joluo.
Unasikia Mkikuyu anaanza kuambia msichana ati chukua tu yangu ni flash nitapata baadaye. Kumbe simu iko na lipa mdogo. Alafu babu anapeleka mswada bungeni ati lipa mdogo mdogo itolewe Kenya. Itolewe Kikuyu aende na deni ya nani?
Reverse what?
Device control.
Hiyo ni lipa mdogo mdogo.
Lipa mdogo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Babu Owino, wachana na hao watu. Sisi Wajaluo hatuchukuangi loan. Unapata Mkikuyu anaenda kwa duka, anachukua Probox ya loan. Anaenda anang'oa tanga anaweka ya gas. Kikuyu anang'oa anaweka gas kwa gari yake. Alafu anakimbia nayo hapa hivi. Hata akienda kwa Rusi, amebeba nini waru nyuma ya gari. Akifika kwa Rusi anauza.
Anaanza kuuza
Hao watu ni watu bure kabisa. Kikuyu anatoa mtungi ya nini? Mtungi ya nini fuel ya petrol. Anaweka ya gas. Juu gas hata kiweka ya 50 na mfikisha Gatundu sawa. Alafu Babu Owino anasema ati mambo ya loan itolewe. My friend, sisi kama Wajaluo tuishi maisha ya kifo kesho. Kikundi anaishi maisha yenye anaweza kufa anytime. That's why unaishi na loan. Na raundi William Samoei Ruto, Kikuyu akikufa na loan, funga pingo kwa hiyo kaburi yake. Nataka nimalizie nikisema hivi.